Omondi amekata simu.
Ashakata.
Omoshi, Omoshi hawa amekata, ashajua ni Gadhambi anamtafuta.
Ai, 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 ai. Eh? Eh?
Caroline, hiyo ndio sauti ya Felix Omondi, ni yeye eh?
Yeah. Mm.
Amekata simu mara moja, imagine.
Mm. Hata sijui.
Hmm?
Hata sielewi juu hata mimi yangu ashikangi, hawezi shika, hata hawezi reply.
Yako ashikangi.
Hawezi.
Huyu ni kama ametoroka mimba. Na shuku.
Yes, ndio alikuwa ameniambia hivyo kitambo kitambo, alikuwa ameniambia hataki mimba, so maybe ni hivyo.
Hmm? Oh, aliwahi kukuambia hataki mimba.
Eh, akaniambia utatoroka.
Ah, na wewe ni kwa nini uliamua kushika mimba?
Mm. Sasa mimi hata sijui sijui hata mimi mwenyewe sikuwa nataka hiyo kitu, hata sikutarajia.
Ha? Ebu ongea vizuri nikusikie. Unajua unaongea kwa sauti ya chini tukusikii.
Nakwambia mimi mwenyewe hata sikuwa natarajia, sikuwa nataka ati sijui ni nini ilihappen.
Oh, au unatarajia eh?
Mm.
Ah, okay. Caroline, mtoto ni baraka. Usiwe na wasiwasi, tulia. Huenda huo mtoto ndiye kakuletea raha kwa hii dunia. Unanielewa?
Mm.
Kama Omondi amekataa, wewe wachana na yeye, vumilia, ishi maisha yako.
Mm.
Huenda siku moja ata regret. Hufanyika, wanaume wengi hapa nje huwa na regret sana kutoroka mimba. Hmm?
Mm.
Mtoto anakuwa mkubwa, anamtamani, lakini sasa mtoto hata anamtambui. Eh? Na hakuna kitu mbaya kama kuwa na mtoto ambaye ulimkataa.
Eh,
Atakuwa na kuangalia tu kama sasa wewe ni mtu aina gani. Kwa hivyo mimi nakuuliza Caroline, tafadhali tulia, usio na wasiwasi. Umedhibitisha kwa sababu umeona vile amekata simu yetu. Hiyo ni ishara kwamba huenda labda hataki atambulike na huyu mtoto.
eh.
Unafikiri kuna haja ya kumpigia tena?
Labda ujaribu tu tuone kama atashika kidogo.
Hebu haya, wacha nijaribu. Shikilia hapo kidogo, wacha nijaribu tena kumpata Omosh. Omosh mtoroka mimba.
Please enter your password. Thank you.
Unless kama kuna kitu kingine, kama kuna kitu kingine angetuambia.
Lakini.